Naam. Ah, naona fanya usafi.
Ah, binamu.
Za siku.
Ah, wewe. Eh? Nini? Eh?
Eh?
Mnafanya nini? Mke wangu wewe hutakiwi kumgusa binamu yako.
Tunasalimiana.
Mke wangu hutakiwi kugusana na binamu yako kabisa hata kidogo. Usijaribu. Fanya kila kitu lakini kugusana hapana.
Hivi mwanangu una matatizo gani lakini wewe?
Sina matatizo, ni mila hizo. Ndio fuata kile ninachokuambia, huruhusiwi kugusana na binamu yako. Sitaki mimi ujifungue mtoto wa kiume hapa.
Mama.
Nataka mtoto wa kike, sio wa kiume.
Ha!
Wewe bwana, huruhusiwi kugusana na binamu yako hadi ajifungue.
Mhm. Ah.
Umenielewa hujanielewa? Sio kugusana naye haitakiwi.
Hivi mume wangu unakaribia kuchanganyikiwa au shida nini?
Wewe ninachokwambia unakielewa au kielewi?
Huyu si shemeji yako huyu?
Ndio hivyo, hatakiwi kugusana na wewe, msalimiane. Kwani akiwa huko amsalimiane? Unataka apate mtoto wa kiume, ujifungue mtoto wa kiume iweje?
Ha, hizi mila zimenichosha humu ndani, zimenichosha baba. Kila saa mila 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 ukitembea mila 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 ukizunguka mila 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 ukizunguka mila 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 mila. He! Nimechoka.
Utachoka pale utakapojifungua, haya yote yatakuwa yameisha. Lakini ukiwa na tumbo lako hili utafuata kile ninachokwambia.
Alafu ndo unakaa unatarajia nikuzalie mtoto wa pili. Hey, mama we ninye.
Na wanne na watatu na wanne utajifungua.
Hey, ninye.
Kugusana. Sawa baba?
Mm?
Umenielewa shemeji? Kugusana na binamu yako? Hapana. Salimianani kwa utaratibu unaotakiwa. Uwazi ubakie hapa. Hamna kugusana mikono wala vidole hapa.
Kwa sababu kuna corona eh. Maana hizo mila zetu sasa kuna kuelekea ni corona, sio mila tena hizi.
Mke wangu wewe usitake kwamba unaelewa mambo. Mimi ninachokwambia kwamba hauruhusiwi kugusana na binamu yako. Wewe masuala mengine hayo mimi siyajui. Lakini kugusana na binamu yako hairuhusiwi. Mimi hili jambo tutaliweka huko store.
Binamu, nishachanganyikiwa. Karibu ukae tu hapa.
Hapo kama mume unaye. Mimi bwana narudi hapa hapa. Kwa nimekuja kusalimia tu mara moja na pita zangu baadaye.
Ndio mzoee, ndio shemeji yako huyu. Ana gubu.
Haya binamu.
Yaani huyu angekuwa kuku, yaani ingekuwa yai la kuku, mimi ningemtotoa kabla hata ya siku zake. Mbona unawaza?
Wewe nikwambie mara ngapi? Je, swali moja nikwambie mara ngapi ili uelewe? Eh? Kila siku nazungumza kitu hakitendeki. Vipi? Shida nini?
Ah, kitu gani?
Mayai, haya mayai haya. Nimekwambia mara ngapi kwamba wewe kwa sasa hivi huruhusiwi kula mayai, cha kwanza. Cha pili, huruhusiwi kula papai. Haya mapapai hayo utayasikia tu. Utayaona tu haya mapapai. Mayai utayasikia tu. Kwa sasa hivi wewe ukiwa mjamzito huruhusiwi. Unataka kujifungue kuku?
Yaani nikajua unaongea kitu cha maana. Kwani mama yenu kila ana nini?
Wewe mara kwanza ulivyoniambia tu na mimba nilikwambia nini? Usile mayai. Eh? Wewe una mayai, unaongezaje mayai mengine? Unataka kujifungue kuku?
Yaani mume wangu una vituko kweli wewe. Yaani kwa mimi nisile mayai kwa sababu nina mayai mengine, sijui nini. Kwa hiyo mayai yale nani?
Ha?
Mayai yamewekwa yale na watu.
Mayai yapo kwa ajili ya kutotolewa kuku na unakula ambaye si mjamzito kama mimi. Nile mayai mimi nile, sio wewe. Wewe huruhusiwi kula mayai cha kwanza. Huruhusiwi kula papai katika matunda papai. Unaona mbegu zilipo nyingi chaka chaka. Utakaribisha wageni hapa kama upupwa. Wageni watakuwa wengi hapa.
Ndio mila zenu hizo.
Hiyo inajulikana.
Shibaga unaregea.
Usingizi hapa na kihisi kwamba.
Ha, kwanza sasa bora nimekumbuka. Leo mwanao kacheza. Hey, mpaka nimeshangaa nilipokuwa na hamu kila siku, jamani mwanangu si acheze, si acheze. Leo kacheza.
Kachezaje?
Yaani nimefurahi, yaani leo katika siku nilikuwa na furaha leo.
Kachezaje?
Karusha mateke, anarusha ti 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 ti.
Wow. Wa kike huyo tayari. Yaani hilo halina majadiliano, huyo ni wa kike. Wa kike huyo mke wangu.
Ushaanza.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Mtoto akicheza, akirusha mateke wa kike. Hilo ukimwona amerusha ngumi kichwa wa kiume. Hiyo ndio juu kwa sababu yaani wanapopigana wa kiume ngumi, wa kike mateke. Yaani hapana mke wangu, yaani hilo amini ninachokwambia wa kike.
Mbona unaanza kuwa chizi wewe?
Oh, majirani wa kike uko tayari. Oh.
Mbona unaanza kushika, unaanza kuwa chizi.
Wa kike.
Unakuwa chizi.
Hapana, ng'ombe tayari. Hapa cha kufanya
Usingizi umeisha eh.
hamna usingizi tena kwa mtoto wa kike tayari. Ni yeye kabisa. Jamani, wa kike huko. Mke wangu, wewe.
Ah, sina haja kununua TV.
Cha kwanza hapa sasa hivi ambacho inabidi achukue tu. Kwangu asichukue chochote. Kwa sababu akichukua atakuwa wa kiume. Achukue kwako kila kitu. Wa kike.
Mimi nataka achukue juisi hizi.
Nyeusi.
Eh. Nazipenda juisi zako.
Aha.
Eh.
Yaani sasa hivi nikitoka hivi inabidi nipite tu kwa mzee Jafet. Aandae kabisa 20 yetu.
Eh, wewe una undugu na Israeli wewe. Una undugu na Israeli, ulimpigia simu akamwambia atajifungua salama. Je, nikijifungua bahati mbaya?
Bahati mbaya.
Eh, na wa kike utamuozesha hivyo hivyo?
Anaolewa.
Yaani maiti.
Wa kike anaolewa, eh?
Kwani unavurugwa wewe? Wewe umechanganyikiwa.
Mke wangu.
Dola linakuchanganya.
Mke wangu nimefurahi.
Eh, haya, endelea kufurahi.
Unajua mke wangu, huu mchicha huu usitulete wateja tu sasa.
Eh, si nimeumwagilia umeshakomaa, sijui unataka ufanye wa maonyesho.
Umejitahidi sema ndio hivyo, ungemwagilia sana ungekuwa upo juu zaidi.
Una hata jema wewe. Yaani wewe unagubu wewe.
Mke wangu nimesema hivyo nawe. Sasa unajua kuna jambo linatatanisha hapa kidogo. Hivi wewe kwa kubashiri kwako mtoto gani unaweza ukajifungua?
Ah, mimi nataka dume.
Dume.
Ndio. Jembe la kuja kusaidia kumwagilizia mchicha wako hapa kila siku kunipa mimi ajira za nyumbani, sitaki. Bora wa kiume tusaidizane.
Unaweza ukajifungua mtoto wa kiume sawa, atakusaidia kumwagilizia mchicha. Shughuli unajua itakuwa wapi? Kwenye kumlipia mahari. Wakati wa kuoa hapo ndo kuna tatizo. Kwa sababu tutauza mashamba hapo kulipa mahari za watu. Mimi napendekeza wa kike.
Ili
Kwenye akifikisha miaka 9 tu.
9.
9 tu hapa. Subiri, mambo mazuri hayahitaji haraka. Tulia nikuelekeze sasa. Yaani yule mzee Jafet yule kashanielekeza kabisa bana, mama akijifungua mtoto wa kike akifikisha miaka 9 tu na weupe wako ng'ombe wanamwagika hapa. Ng'ombe 15 20 wanamwagika nyumbani hapa.
Yaani mtoto wangu aje kusoma aende akaolewe. Eh, unaitika hujasikia au dharau?
So, hata akisoma si ataolewa?
Yaani hizi pumba zako unazoongea hata yule alokupiga ngumi ya mdomo hajakupatia. Angekukunguta vizuri, labda akili zinge shake.
Sasa mkangu unaongea nini sasa? Wewe unazungumza swala la mtoto kusoma, asome awe nani? Daktari yupo, mwalimu yupo, mawaziri wamejaa wapo, mbunge yupo,
Wakistaafu.
watoto wao.
Yaani kweli. Kwa hiyo wako umwazi, unamwazia mabaya tu. Mwanangu haolewi, atasoma kama mamake alivyosoma.
Wao umesoma, umefika wapi?
Hasa huyo mwenye elimu akija akikosa kazi, anakaa na wewe kama ulivyofungia makaratasi yako mle ndani. Yanajaa tu kwenye kabati, panya tu anatafuna, ukipita huku makaratasi, ukipita huku makaratasi, kumbe wamekula makaratasi yako uliyoleta eti umesoma. Umesoma nini? Mimi mtoto wangu aje wa kike nichukue ng'ombe. Habari za kuniambia kusoma, kusoma. Mimi babu yangu hakusoma. Bibi hakusoma. Babu yake hakusoma. Wewe tu ndio kierere. Umejitia kierere kusoma kusoma. Kusoma utakuwa wewe.
Haya, umemaliza mada.
Ndio hivyo, ufanye hilo. Alafu huu
Nifanye hilo mimi ndo dokta. Twende tukapiga ultrasound tukajue mtoto aina gani. Maana hata ultrasound huijui. Kwa jinsi ulivyokilaza, sijui umesha la pili, sijui la nne.
sasa huyo ultrasound anamzidi mganga. Tukienda kwa mganga si ndo komesha? Ha? Wewe mwanamke umefanya nini?
Kwani nimefanyaje tena?
Ah, yaani wewe kila siku naambiwa kitu hicho hicho, uelewi kwa nini? Ah. Si unafanya nini sasa?
Sasa mimi nimefanya nini? Hivi una kichaa nini wewe?
Ah.
Yaani kila ukija ni shida. Nini? Mizimu ya kwenu au mila nazo mlango hataki kufungua kwa wenyewe.
Kuna mtu huku ndani? Ha?
Sijui.
Wewe nikwambie mara ngapi ili uelewe? Kila kitu nazungumza kitu, yani kila siku nazungumza kitu hicho hicho na hautekelezi. Kwa nini sasa?
Kitu gani? Hivyo mbona unagumu sana wewe?
Eh.
Mila. Mila, ushakuja baba Mila. Mila. Na mtoto tukimzaa tutamuita Mila, hivyo hivyo Mila. Eh?
Wewe unavaaje nguo yangu mimi? Unavaaje nguo yangu?
Kwani si mume wangu? Mimi na wewe si mwili mmoja au?
Hakuna cha mwili mmoja. Mimi ni wa kiume, wewe wa kike. Ukivaa nguo ya kiume kwa sasa hivi ukiwa mjamzito utazaa mtoto wa kiume hapa.
Nimechoka. Mila, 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 mimi nimechoka, nimechoka. Mwanangu leo kajisikia kuvaa nguo ya babake. Niache nivae nijisikie.
Ha?
He!
Kajisikia ni wa kiume huyo? Wa kiume wa kike? Ni wa kiume huyo? Wa kiume?
Sijui.
Atajisikiaje kuvaa nguo zangu kama sio wa kiume huyo? Ni wa kiume huyo. Wa kiume?
Tusichanganyane nikapike mimi.
Mkangu usijitie kujua hapa.
Navua.
Huku ndani kutachafuka huko.
Navua. Shida yako si nivue?
Vua!
Nitavua hapa hapa nje.
Vua nguo yangu unavaaje? Nimekwambia sitaki mtoto wa kiume hapa. Wa kike anatakiwa hapa.
Ah, bwana usinipige kelele.
Usinikoseshe ng'ombe mimi hapa. Ara, wo. Mtoto anajisikiaje kuvaa na wewe unamkubalia? Huyo ana sauti gani? Ana nguvu gani ya kukuzidia wewe? Nyang'au wewe. Vaa, vua hiyo nguo hiyo. Umevua bado?
Nishavua bwana, usinipige kelele.
Sasa wewe nakwambia ukileta jeuri hapa nitakunyonga na wewe dume mwenzio. Sitaki wa kiume humo.
Jamani, jamani, jamani. Ah. Eh? Hebu toa ndoo kwanza. Eh?
Nini shida?
Kwa nini umekuja kuchota maji mwenyewe?
Kwani siku zote anachota nani?
Wewe kwa sasa hivi ni mjamzito, huruhusiwi kuja kubeba ndoo. Kwa nini unakuja kubeba ndoo ya maji?
Leo hiyo?
Mke wangu jamani, utaniharibia mtoto mwenzio. Ha?
Makubwa. Leo yamekuwa hayo.
Sio hayo, kwa sasa hivi wewe utaniharibia mimi mtoto jue. Nitakosa ng'ombe hivi hivi.
Usiniambie leo mila zinageuka. Si uliniambia mila zenu haziruhusu mwanaume kuchota maji, mwanaume kwenda gengeni haziruhusu eh?
Achana nayo maswala. Kwa sababu gani? Mimi ndo mwanaume. Kuna wakati tunavunja mila ili kufanya mambo yawe sawa.
Na mimi naweza nikavunja nikala mayai.
Ah, kwa mwanamke hairuhusiwi. Kwa mwanamke hairuhusiwi. Ila kwa mwanaume mara moja moja sio mbaya. Vaa viatu, vaa viatu. Haya, twende.
Leo makubwa.
Wewe tutakosa ng'ombe hivi hivi. Unakuja kubeba beba maji. Maji yana nini haya?
Ila kuna mila zingine nzuri. Mila hii nimeikubali.
Eh.
Hii babu kubwa.
Ukijifungua utabeba hata mbili mbili. Eh?
Sibebi nitakuwa ninaumwa.
Lakini kwa sasa hivi niachie mimi. Aha, kwa sasa hivi niachie mimi. Pita huku, pita huku, pita. Pita huku. Huku, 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 huku.
Ninazungukia hivi.
Ah, huku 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 kuna milima sana. Pita huku flat.
Mila hizi nzuri.
Eh.
Hizi mila hizi nzuri. Sio zile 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 za kukula mayai.
Vipi lakini? Eh?
Poa tu.
Umechoka sana?
Nimechoka hapo kuna utelezi pale.
Nikubebe na wewe? Nikubebe na wewe?
Sitaki kukuchosha.
Bwana Kabumbu.
Namba. Ah, bwana Ramadhani.
Vipi Unavuja au?
Kwa majirani? Hapana.
Eh.
Kuna fito fulani hapa nataka nikatengeneze kibanda changu hapo
Nini sasa? Ya nini?
cha kuku. Kuna
Ah, unafuga kuku utafuga wewe bwana.
eh? Nafuga baba, nafuga.
Kwanza vipi juzi namuona shemeji bwana.
Eh?
Mama watoto wako.
Mambo yapo ngali ngali baba.
Ah?
Kwema huko lakini?
Nani ngali hiyo vipi kwanza? Hebu nieleze vizuri.
Ah. Sio umemuona baba mama?
Eh.
Mama yupo vizuri kwa sasa.
Ah.
Mambo mazuri. Kwema baba.
Kwa hiyo hebu ni mambo mazuri kivipi kwanza?
Eh?
Eh.
Mama mwingine anakuja.
Ah? Alafu kwa jinsi nilivyomuona jinsi tumbo lake lile, naona hizi kazi hutofanya tena.
Mama anaingia, mama anaingia. Sitokata.
Wakati tena vitu hangaiki.
Sitokata eh?
Ndio maana unakuwa unajituma tuma sana. Bi mkubwa naona anamleta.
Najituma. Eh?
Sasa namtarajia bwana.
Ndio hivyo.
Msaidizi. Baba mwingine wewe.
Msaidizi lazima. Eh?
Si kidume.
Ah.
Sikukuja kukusaidia bwana. Au sio?
Hmm? Waenda huko au huko?
Nini tena? Sasa naenda huko huko ni hujaniona mwanzo unapoenda.
Ah, shemeji. Habari za leo bwana?
Subiri kwanza, subiri kwanza, usiniguse.
Kwema?
Usiniguse.
Eh?
Usiniguse.
Ah, shemeji yangu jamani.
Usiniguse. Si mila yenu hairuhusu.
Eh?
Mila yenu hairuhusu kumgusa mwenzio.
Ah, shemeji, shemeji. Achana na masuala ya nyumbani bwana. Kule tunalinda mahali shemeji yangu. Kwema lakini.
So kwema kwa sababu mimi mwenyewe na mimi leo na mila zangu sitaki kuguswa.
Kwa mtoto wa kiume tukikutana mimi wa kiume na wewe wa kiume, hakuna tatizo, tunasalimiana tu shemeji yangu. Pale tunalinda ng'ombe pale.
Naenda.
Ukikuta pale zizi limechafuka pale, ujue kabisa binamu yako kafanya mambo. Kwa hiyo ukiharibu mambo pale hamna kitu. Kwema shemeji.
Kwema, kwema, kwema.
Tupeane mkono bana.
Hapana, hapana, hapana. Maana salamu za mkono sasa hivi hapana. Si mila haitaki.
Ha? Mambo.
Wewe kuweza.
Eh?
Wewe kuweza. Mimi ndo ningekuwa nimeoa kwenu sasa. Afu nakuja nyumbani nataka kusalimiana na ndugu yako, nasema mila ina hairuhusu usalimiane naye, unaweza.
Kama mila inasema hivyo tunafuata mila. Eh?
Haya, mimi niko kwenye mila na mimi leo sitaki kusemeana kwa kushikana mikono.
Ah, upo kwenye mila.
Mila.
Sawa shemeji, hamna tatizo.
Nimemaliza.
Ah, shemeji. Sawa, mimi nafika shambani hapo mara moja. Kuna kipande kina magugu hapo, nataka nikakiweke sawa mara moja.
Sawa shamba. Sawa shambani.
Sawa shemeji.
Sawa.
Haya, kila la heri eh.
Haya haya.
Haya shemeji eh.
Haya.
Haya.
Ndio hivyo kaka yangu, yani nakwambia. Hey, mpaka nimechoka. Yaani shemeji yako ukikaa mle ndani ni mila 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 asubuhi mchana. Wewe ukija utaona.
Yaani kwa hiyo ndio maana ndo amebadilika hivyo.
Yaani nakwambia toka nimebeba hii mimba ni mila mwanzo mwisho.
Sasa yeye hivi nafikiri kule kwetu Moshi mila ndo zipo kama hivi.
Ndio nashangaa. Eti ananiambia oh, hamna kula mayai. Ukila mayai sijui mtoto anafanyaje. Ukila papai wageni wanakuja kila siku hapa kama utitiri. Umeona maneno ananiambia?
Hivyo hivyo wewe Joyce kule alikuwa unamuona anafanyaje kule? Alikuwa ni mayai.
Tena anakula mayai, anakula chips. Mimi hadi chips nimekatazwa kula.
Sasa yeye kwa nini aje mila zake au mila za huko kwao?
Ndio anasema eti mila za kwao haziruhusu. Na kwanza kilichonishangaza zaidi, anakwambia eti mtoto akifikisha miaka 9 aolewe.
Hivi ana akili timamu yule?
Yeah.
Yule mtu ana akili timamu, anakuwa uchizi ujue.
Eti anakwambia
Sasa wale bala akafikiri mtoto akaenda akasome. Hivi ana akili kweli?
anataka ng'ombe.
Sasa ng'ombe yani wewe huyu anataka kwao ng'ombe. Anyezeshe kwa kwao.
Ndio nashangaa.
Yeye alikuwa huku ni mjini huko.
Yaani wewe kesho ukija utamuona.
Mimi kesho mimi nitapita pale.
Utaongea naye.
Ndio kwenye mishe zangu huko. Nitapita hapo.
Wewe nao umenitembeza sana.
Ah. Si mazoezi haya, ukiwa unafanya mazoezi ndio unakuwa upo imara.
Nimechoka. Mazoezi gani?
Ha? Kwani pale zahanati si wamekwambia? Hawajakwambia?
Bwana.
Mazoezi kwa wingi ndio kitu kinacho. Au nikusukume? Eh?
Ah, niache. Ah.
Siku ya kilima nini wewe?
Niache nipo. Niache.
Wewe. Wewe, hebu nyanyuka basi, nyanyuka kwanza nikwambie.
Kwa nini?
Nyanyuka basi.
Ushaanza na mila zako.
Nyanyuka basi nikwambie.
Ah. Mimi nimechoka. Miguu yote inauma hii.
Wewe nyanyuka basi mkangu. Jamani mkangu, nyanyuka basi. Aha. Wewe ona. Unataka kukaa hapa. Ona. Unakaa hapa nini sasa? Ha? Unafikiri kuna babu yako hapa?
Sasa
Kuna bibi yako hapa? Acha hizo bana.
yaani hadi nasikia kizunguzungu.
Wewe kizunguzungu cha wapi? Usinikoseshe mimi mambo mazuri. Unasikia? Usiniletee tena habari hizo.
Ushazidi sasa.
Sio kuzidi, wewe unakaaje sehemu kama hii?
Sasa kwani hapa kuna nini? Wewe hapa kuna nini hapa?
Ah, wewe unataka ikitokea lolote hapa mimi nikose kitu? Ha? Unataka mimi nikose mahali bwana? Wewe bwana wewe.
Wewe una mila.
Hakuna mila lakini
Mwisho wa siku utaniambia ukienda chooni usichuchumae hivi kuna mila.
wewe kama vile unataka nikubebe niambie nikubebe. Lakini sio niambie habari za nani hapo.
Una jeuri hiyo.
Wewe twende nikusukume bana, habari za kupumzika. Wewe unaona kabisa mambo yenyewe yalivyoharibika huko.
Basi nikae hapa.
Ah, wewe vipi? Wewe sitembee tufike kule pale.
Wewe pale unaogopa msalaba, hapa msalaba hamna. Niache nikae.
Ah, wewe unaona kabisa kuna nini, unaona mengi.
Jamani, miguu inaniuma acha Mungu.
Wewe vipi?
Nimechoka.
Ah, mke wangu jamani, jikaze basi. Si bado kitambo kidogo tu pale tunafika nawe. Twende maana mke wangu. Sio kanikosesha mimi mambo mazuri ama wewe.
Sitatembea tena na wewe. Kwa hali hii baba utakuwa unaenda mwenyewe.
Lakini si wanasema tuende wawili.
Ah.
Ukienda peke yako pewe huduma. Nenda wawili.
Hakunaga wawili. Ah.
Gani? Twende.
Mimi nachukua boda.
Mimi nakusaidia huku nawe tena.
Hey.
Yaani kwa mwanao nisukume.
Nakusuma, tunajua kilima hiki mama.
Shemeji.
Shemeji.
Habari sasa hivi bwana.
Ah, si wazima.
Sawa.
Njema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, tunani?
Ah, si tupo shemeji, kama unavyoona nipo kwenye majukumu mazito ya kumhudumia mdogo wako.
Mhm.
Anaendelea vizuri, anang'ara.
Mm.
Vipi nyinyi huko shemeji?
Ah, uko si wazima. Nikasema bwana umetukimbia kabisa hata nyumbani kufika utaki.
Hapana, tutakuja muda ukifika tutahudhuria.
Sawa, lakini wangu na taarifa nilisikia bwana. Kama vile hakupo sawa kabisa hapa nyumbani. Nini shida?
Hapa nyumbani? Labda mfano, wewe labda umechanganya nyumba nini au taarifa?
Nichanganya, unajua yani kuna taarifa nimeletewa nasikia kuna mila mila zinaendelea hapa sasa. Nikajiuliza kuna mganga labda hapa umeshakuwa tena kuna kilinge hapa kuna uganga labda.
Ah, hizi taratibu za hapa nyumbani.
Mila yani nasikia kuna mila mila.
Ah, unajua shemeji yangu, mila ni kitu kikubwa.
Mhm.
Mila ni kitu kikubwa.
Ndio hiyo inajulikana kila koo ina mila zake.
Yes, kama unavyojua.
Mm.
Katika koo zetu sisi kuna baadhi ya mambo tu ambapo mama anapokuwa yupo mjamzito hataki kufanya kwa sababu ya usalama wake na kilichopo.
Mhm. Mm. Ha. Maana hizo mila sana ni mila. Maana ndugu yangu alikuja akaniambia sasa masuala ya mila ndugu yangu, mila mpaka kwenye kula. Asisalimiane na ndugu yake, yani ndugu yake alikuja hapa ni kumshika mkono tu yani ukaja juu yani ukawaka.
Aha, hiyo si yote. Yaani hiyo ipo kwa binamu. Binamu haruhusiwi kugusana naye.
Sasa wewe uone kwamba unakuwa unamgombanisha na ndugu zake.
Hapana. Kwa sababu hata binamu na yeye anajua kabisa kwamba eti mkangu. Kuna kinacholeta tatizo hapo jamani.
Sawa, wewe mila zenu zinasema hivyo, lakini si mila zetu sasa hazipo hivyo. Binamu yake amekuja anataka kumsalimia, kumshika mkono, unamkataza.
Shemeji, si mkatazi, ila namuelewesha jinsi utaratibu ulivyo. Ina maana wanataka wasalimiana, afu akitokea matatizo inakuwa.
Sasa saa hizi inaonekana yeye mbaya.
Huyu si mbaya.
Wewe kwanza ile siku ulipomwambia mumeona tena amekuja hapa kusalimia.
Binamu yule shemeji yangu yule. Shemeji tunawasiliana.
Ah, sio mnawasiliana mumeona akija hapa tena?
Atakuja, tunawasiliana.
Hawezi kuja maana umeshamkataza.
Binamu yake hairuhusiwi. Si kweli mkangu?
Kaka, achana na hayo. Yaani cha muhimu muulize hivi, mtoto wa miaka 9 anaolewa?
Mhm.
Na hiyo ndo kuu.
Maana sikia unataka ng'ombe, yaani mtoto wa kike yani akishakuja anataka ng'ombe.
Hilo shemeji, kwa kweli hilo halina mjadala hilo. Mwanangu mimi akiwa wa kike akifikisha 9, 10 lazima tuchukue ng'ombe yetu sana.
Hivi unajielewa kweli shemeji? Hivi unajielewa kweli? Yaani mtoto aache kusoma aolewe.
Asome. Wewe umesoma unasaidia nini?
Mimi nimesoma.
Unasaidia nini katika kusoma kwako?
Mimi wa kiume. Sasa yeye wa kike, wewe unamtengeneza mazingira gani mtoto wako?
Kwani akisoma aolewe?
Anaolewa vipi wakati wa miaka 9? Mtoto mdogo kabisa huyo.
Huyu akusoma, huyu akusoma. Si kwamba akijua nikisema mahali zinaletwa sio kwamba ndo
Amesoma lakini hajaolewa na miaka 9. Hivyo wewe huyu umemchukua na miaka mingapi?
na mwanangu mimi hataenda kuolewa akiwa na miaka 9, ila nalipiwa mahali.
Hivyo wewe kweli shemeji, wewe kweli jamani. Miaka 9 mtoto atolewe mahari.
Anatolewa.
Umeona wapi?
Hata kama ni miaka 3, kama ni wa kike anatolewa mahali.
Haya, kusoma anamwachia nani?
Atasoma akiwa kwa mumewe.
Anasoma vipi na hiyo mimba anaipeleka wapi?
Mimba atakuwa atajifungua, akimaliza anarudi shule.
Akibeba mimba anasoma. Dada.
Mwenzio huyu kanifanya kiwanda cha kupeleka ng'ombe kwao. Yaani huyu ingekuwa uwezo wake angekuwa anazalisha mapacha 6 wa kike kwa wakati mmoja. Yaani mimi ni kiwanda cha kuvuna ng'ombe apeleke kwao.
Na sio uongo.
Yaani mimi nizae mtoto wa kike, yeye achukue ng'ombe huko mtaani kwa watu apeleke kwao.
Sasa huo ni mzozo unakuwa unatafuta ndani ya familia.
Sikiliza nikwambie shemeji. Kwenye hili swala la hili swala la nyumbani hapa kuhusiana mahali na ng'ombe, hilo tuachie sisi, mimi na mke wangu.
Sio niwachie nyie. Ni ndugu yangu mimi kimemuuma ndio maana akaja kuniambia mimi kakake.
Hata wewe yapo yanawauma ndugu wa mkeo, lakini hawaji kama unavyokuja wewe, kwa utupangie sisi.
Umemwona shemeji yako?
Nimemwona shemeji yangu sasa.
Umemwona?
Nimemwona.
Nina siku kadhaa tu hapa.
Sasa sikia ndugu yangu.
Eh?
Unafuata maadili lakini
Kila kitu kipo kwenye mstari.
au sio?
Yaani hapa tunasubiria muda wako kisha fika tunafanya kila kitu. Bwana Mzee Jafet kashatoa oda.
Sasa sikia ndugu yangu.
Kashatoa oda. 15.
Sasa ndugu yangu kwenye 15 nataka ng'ombe huyu pa nyumbani kwa mzee Nambi, kipate hata king'ombe kimoja hivi.
10. Eh? Mmoja. Yaani wewe sio kuhusu wewe kuhusu hilo. Yaani wewe ni ng'ombe na mbuzi na kuku.
Bwana we.
Alafu kwenda kuwafuata tupo pamoja. Tunaenda kuwachukua wote.
Pamoja. Pamoja asubuhi tu.
Usipotee bana.
Sipotei.
Sasa eh?
Sasa ndugu yangu, twende pale kwa mzee Bititi pa tukapate mambo yetu yale.
So, hatutachelewa.
Hauna haraka. Wewe twende. Twende pale tukapate mambo yetu.
Twende. Lakini mama mpe taarifa bana.
Mimi nampa taifa.
Mama mpe taarifa. Mpe taarifa kabisa, mwambie bana kule kwa Mungu mambo yameshakuiva. Kwa hiyo
Sasa ndugu yangu, hapa kijijini hapa. Yaani maadili ukifuata kama hapo, hata mimi mwenyewe mwaka kupata mtoto wangu, nasemaje? Wewe ng'ombe 15, mimi natoa ng'ombe 20.
We.
Alafu katika hao 20 wewe nakukabidhi watatu.
Watatu.
Sababu wewe rafiki yangu wa damu.
Mwaka huu watatukoma, watatukota.
Au sio?
Tunatembea sisi ndio vijana wazito, vijana wazito.
Tunavimba hivi. Yaani mtaa mzima. Unajua vijana wa hapa hawafuati maadili.
Kweli kwa mtoto
Ukiambia wafuateni maadili ya zamani, hawataki.
wanawacha tu watoto. Watoto wananyoa viduku.
Sasa sisi ndo tunawafundisha. Au sio?
Ngoja wakiona kwetu watajua wafanye nini.
Ila baba, leo huko kumechangamka.
Kumenoga. Kuko pambe.
Yaani leo tukienda pale tunapiga vyombo vyetu, turudi zetu nyumbani.
Lakini unikumbusha kuwahi kwa mama.
Unawahi. Mimi najua shemeji yangu lazima muwahi.
Tusije tukapoteza bana, tusije tukapoteza pale.
Tupoteze tena.
Maana kule ndo kila kitu kule.
Kila kitu.
Utajiri ule.
Mimi najua tajiri.
Kwa hiyo tusichelewe bana.
Hatuchelewi, yani mapema tu. Yani tukienda huko.
Haina shida. Lakini Mwajuma yupo hapa.
Mwajuma yupo.
Yule mdogo wetu naye hapa.
Mpaka ile Subira unamjua?
Na yupo naye.
Subira yupo, Amina yupo, wote wapo.
Wadogo zetu hawa bwana ni muda. Nenda kuona maana. Mama Kija. Nimeingia. Yo, Mama Kija. Atupokele. Mwana manaingia. Oh, ngangila. Ame. Kuboga ime. Ngangila.
Hey, makubwa.
Mama Kija cheo. Nkangu. Nkangu. Ni wewe kweli mkangu? Ah, ni wewe. Ni wewe mke wangu, ni wewe. Pokea mboga mke wangu. Pokea mboga hizo. Pokea mboga mke wangu.
Achia basi kwanza.
Ah, umeshika? Mkangu hapo wiki huoni ulioni genge hapo wiki mkangu wiki. Nimeenda nimezunguka kule. Toka tu hivi nikakutana na mama Salu pale, mama Salu. Bwana ya Mungu, nikamwambia bana nataka fungu moja la 500. Kaniuzia.
Wewe mchicha huu. Yaani wewe umeenda kuharibu kabisa ule mchicha, umeenda kuharibu mchicha.
Ha?
Wewe mchicha si umeutoa shambani wewe?
Hizo mboga hizi nimenunua kule chini, nimekutana na nani pale shambani kwa mama nani pale. Nikanunua hizo mboga. 500 fungu 500 hizo. 500. Fungu.
Hey! Umeharibu mchicha, umeenda kuufokoa fokoa, umeenda kuung'oa mchicha shambani, unaniambia umenunua eti kwa Mama Swaumu. Mama Swaumu gani?
Hapana. Hapana mpango huo nimenunua.
Kwa Mama Salu kakuuziaje mchicha huu mchicha jamani, mtu anakuuziaje mchicha una hadi na niliu mizizi kama sio umeng'oa shambani wewe unanidanganya tu.
Hii ni nyanya, ni nini?
Hizo pombe umenywea wapi leo?
Ha! Mke wangu, ngoja nikuhadithi.
Kwa mara ya kwanza.
Nimekutana na Salumu. Nani Salumu yule shemeji yako?
Swaumu. Ulikutana na mwanamke umesema Swaumu.
Salumu. Sitaki mwanamke mimi. Mimi nataka mama Kia, nasubiria ng'ombe wajae. Ng'ombe wanajaa kote hapa. Nimekutana na Salumu pale. Ananiambia nini na nini? Kamwambia bana, mtoto wa kike anakuja. Ha? Kaambia mtoto wa kike, nikamwambia tunajaza zizi ng'ombe pote hapa tunajaza. Hapa huyu nini kwa ng'ombe mmoja? Nikamwambia ndio nachukua. Kwamba twende nikakupiga off. Kaenda kumpiga pombe. Meza imejaa meza. Nikasema mke wangu si nimbebee. Nikaona nikikubebea huyu ni pombe. Mke wangu umepika?
Kwa hiyo ukaona uende ukachume mchicha shambani, ukaharibu kabisa. Kisa furaha yako ya mtoto, sijui ya ng'ombe, ukaenda ukaamua uchume chume, ung'ofoe ng'ofoe.
Ha?
Yaani wewe baba ni mharibifu kumbe.
Kwa hiyo mke wangu mchicha wa shambani kwetu?
Shambani kwa Swaumu.
Huwa mama Swaumu. Mama Swaumu ndo kanani mchicha. Wewe ingia pika huo mchicha afu uone.
Eda binamu. Dada. Naona umechoka sana.
Yaani sijajua hata kama tuta
Subiri kwanza. Maisha yenu ya mila na mimi sitaki niwaharibie mila, ndio maana kidogo.
Hey, yaani kwa wewe kabisa umemmaki shemeji yako kabisa alichokiongea.
Mama mtu chake, mtu chake. Kwa hiyo
Hey! Hebu acha bwa. Kwa hiyo kama nikugusi.
utaharibu mila ya kwenu kweni. Ukweni kwenu utaharibu mila dadangu.
Hey. Yamekuwa hayo tena.
Sasa maana hayo yameanzishwa kwenu. Tunafuata mila za kwenu pia. Ni maana mimi hapa nachokifanya natekeleza yale mnayofanya nyinyi kule kwenu, kwa sababu nyinyi hamtaki, yani kulingana na mila za kwao, yani ukinigusa mimi hapo tumeshaharibu mila ya kwao. Kwa hiyo mimi sitaki nikuguse. Kwa hiyo sitaki kugusa.
Nao kakariri hivyo hivyo. Sasa kwani hapa yupo yeye?
Sasa haya, sasa ndio umenigusa, tumeshikana mkono akatokea, inakueje huko?
Mnapigana?
Tayari mila ameshaharibu ugomvi. Ugomvi
Kweli ndugu yangu na wewe. Mimi nishasahau kwanza.
Wewe si unasahau. Mimi siwezi kusahau kwa sababu ile siku alichokifanya pale nyumbani.
Ulichukia.
Nichukia ndio.
Ndio maana hujaja tena.
Sasa.
Sijui utakuja nikijifungua, sijui utakuja mwaka gani hata sijui.
Ukijifungua hapo utafika nyumbani kwa sababu sasa hivi mila zitakuwa zimeisha.
Mila zitakuwa zimeisha.
Yeye mwenyewe amesema kujifungua mila zimeisha. Nataka tuvunje mila za kwenu.
Huyo huyo hapo.
Sasa hivi anaweza katokea kweli kama masiara anasema huyu kumbe kweli anakuja ujue.
Kwa hiyo ungekimbia.
Mimi sitaki shida.
Ungesikia kwani mnaongozana? Hiyo mila hiyo.
Hapo mimi kitu ambacho ningekifanya.
Nilikuwa nimechoka lakini kidogo hata nimekuona wewe nimepata hata ahueni ya kutembea.
Umeona eh? Basi ndio hivyo sasa, wewe endeleeni kuishi katika mila. Basi zaeni watoto, mpelekeni aletewe ng'ombe, anataka ng'ombe tu, hataki mambo mengine kwake.
Mila ziishe.
Yaani
Wa kiume huyu.
sasa hapo mimi simo, maana kama unasema wewe wa kiume, yeye anasema wa kike. Hapo sasa inabidi tuangalie mara mbili, nani atakuwa mshindi kati yako wewe na yeye.
Hapo tuna beti.
Haya, hapo kweli imebidi.
Tuna beti.
Sasa mimi nataka nijue kati yako wewe na yeye nani atakaye kuwa yuko sahihi muda huo, kwa sababu yeye anasema wake, wewe umesema wake.
Tutajua sasa kwa finali leba ni.
Unasikia? Mke wangu kafanya mambo yake yote. Hapa unaona mboga zote hadi kule kote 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 hadi kule kote za kwako.
Ila mnajitahidi.
Mke wangu ana juhudi. Kwenye hilo tena yupo vizuri.
Basi sawa.
Bwana ndio hivyo unavyoona kuku hapa. Kwa hiyo hapa zizi unajua tutaliwekea wapi?
Wapi?
Zizi tukiliweka huku ndani itakuwa vurugu. Zizi tutaliweka hapa hapa Hapa.
Ili likae kule upande wa huku, kwa huku. Ndio pazuri.
Ndio panajaa hapa. Majirani wote roho kwako roho kuntu.
Hapo kwa mzee nani pale? Ng'ombe hivi.
Watakoma wote, watakoma nawaambia. Watakoma hawa.
Basi sawa.
Mkangu. Bwana Salumu karibu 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 karibu.
Sawa.
Karibu. Mkangu.
Karibu shemeji.
Haya.
Oi.
Sasa
Safi shemeji. Kwema.
Unamkumbuka huyu? Salumu mmemsahau?
Salumu.
Shemeji yako Salumu huyu. Kila siku
Ndio mimi bwana shemeji.
Niambie shemeji.
nakuhadisia kila siku bwana Salumu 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 ndio huyu hapa.
Kwema.
Kumbe ndo alikupeleka kanywe pombe?
Ah, shemeji. Hamna bwana.
Achana nayo bwana. Huyu hapa sasa. Dam damu huyu, dam damu huyu. Dam damu.
Haya, na yule Shehe Ramadhani naye.
Dam mchawi, nuksi. Tena ye mkangu usimtaje tena kwenye nyumba hii. Mchawi yule jamaa, mchawi.
Ehe, kakuloga lini?
Ana roho mbaya. Yani ni mwanga yule, yani kaa naye mbali mkangu yule.
Shemeji, mimi mwenyewe yule nishawahi kugombana naye.
Umeona?
Hey! Ameanza kukuloga lini na wewe?
Unasikia? Mkangu yule ukimwona hapa hapa nikiwa popote nitakapokuwa niite nije mkatekate miguu. Mchawi sana yule. Mnafiki. Yaani kwanza najisikia kichefuchefu, yani nahisi kichefuchefu.
Kwani wewe shida nini? Sasa ungeniambia ameniloga jana usiku, mchana au kakufanyaje?
Ananitilia fitna. Kwa sababu anaona mimi naenda kutajirika, anaanza kuleta umbea umbea, analeta fitna fitna. Namtaka mimi mtu wa hivyo. Sitaki kabisa kukaribiana naye. Mke wangu ukimwona pita mbali. Mama, mama huyo. Ng'ombe 15 tayari. I see. Jamani. Nani kama nani kama mimi 15. Mama, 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 huyo. Ye. Sisi napendwa sasa. Mimi ndo mimi. 15 hapo. Nani? Nani? Nani kijiji hiki? Nani? Kijana mzito kama mimi. Ala. Mwambie. Mimi 15 ishaingia. Alafu sijui ngoja nimfanyie bonge la sherehe. Kijiji chote hiki watalalamika.
Jamani. Ni mama. Mama, mama huyo, mama. Itawakera zaidi. Mama, mama huyo. Nyamaza baba, nyamaza, nipo baba, nipo. Ah. Mama, mama huyo. Ah, jamani. Usilie sana mama, jamani, usilie. Wewe ndo utajiri wangu. Mama, mama huyo. Karibu, karibu mama, karibu. Ah. So mambo yamekwiva.
Kelele kelele vipi tena?
Tayari.
Eh? Vipi ndugu yangu? Eh? Mbona unafurahia sasa hivi kimya vipi? Ah, huyu. Wewe hana shida mbona?
Wewe umeungana na huyu eh?
Hamna.
Umeungana na huyu?
Hamna.
Kwani shida nini?
Amekuja. Amekuja huyu. Yaani huyu amekuja hapa.
Punguza jazba, punguza jazba. Punguza.
Wewe unaniletea masiara.
Punguza jazba, punguza jazba ndugu yangu, punguza.
Wewe. Unaniletea mimi mchawi, mchawi wewe.
Ah, tulia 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 ndugu yangu, tulia, tulia kwanza, tulia.
Wewe unaniletea mimi mchawi. So wewe unaniletea wewe.
Tulia, tulia.
Nje.
Ngoja kwanza. Msikilize kwanza, msikilize kwanza, msikilize.
Nimsikilize nini mchawi huyu, mchawi mnafiki huyu?
Subiri, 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 subiri.
Nimsikilize nini?
Huyu ndio ndugu yetu.
Ana nini cha wewe?
Sikiza kwanza.
Takushusha uso huo.
Ngoja kwanza ndugu yangu. Hebu kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Ni muondoe, muondoe huyu.
Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza, kaa chini, kaa chini kwanza.
Na sikai tamuua huyu.
Hebu nisikilize. Wewe blaza.
Eh?
Hebu njoo tu.
Ah, anapanga bwana huyo.
Ah.
Utoke.
Blaza, subiri kwanza. Hebu lete lipango kwanza. Lilete.
Ongea naye kabisa bwana, anapanga, mimi naondoka bwana.
Subiri kwanza.
Amefuata nini? Amefuata nini? Wewe umefuata nini hapo wewe? Amefuata nini?
Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza. Hebu sikiliza kwanza. Ujue ana busara blaza, ana busara huyo.
Busara gani kenge mjamzito huyu ana busara gani huyu?
Subiri, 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 subiri. Ah, subiri, subiri.
Kaleta uchawi huyu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndugu yangu. Yule blaza na tumsikilize.
Hana chochote cha kumsikiliza mimi huyu. Sina chochote, yani sina muda.
Punguza jazba basi, punguza kwanza.
Naomba panga hilo, naomba panga hilo.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Anapanga, unasikia huko mimi siwezi kuingia bwana.
Tulia, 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 tulia.
Yaani mimi hawezi kuniondolea utajiri wangu, unamleta huyu kwanza kashaanza kuniletea wanga toka kitambo huyu.
Ngoja basi, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja.
Huyu. Baba ondoka baba, baba ondoka.
Mimi si ndugu yako. Mimi si ndugu yako. Nisikilize mimi kwanza.
So unaona nisaliti sasa.
Ah, subiri kwanza, nisikilize.
Unanisaliti eh?
Nisikilize mimi kwanza.
Unanisaliti na wewe.
Nisikilize mimi.
Kakuroga huyu.
Ah, nisikilize mimi kwanza. Kaa kimya. Oya blaza.
Eh.
Ameleta nini?
Anapanga bwana huyo.
Panga nishalificha.
Eh?
Panga ana nishalificha.
Ah. Wala kinikata unajua?
Wewe njoo, haina shida. Tulia blaza, tulia, tulia. Kwa punguza japo.
Bwana punguza jazba bwana. Punguza jazba, mimi sijaja kwa ubaya hapa.
Sogea huko tukae wote. Ili mradi upate lisaa kutoka kwa blaza.
Akae huyu.
Mwacha kae.
Unaongea hivyo hivyo. Unaongea hivyo hivyo.
Tulia, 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 kaa chini, kaa chini, kaa chini bwana. Blaza, njoo. Njoo, usiwe na shida, njoo.
Akae wapi?
Mwache kwanza tumsikilize. Sogea huko kidogo. Unajua wewe ndugu yako. Njoo kwanza.
Mimi nitakaa hapa, nitakaa hapa.
Ah, njoo.
Usiache uchawi hapo.
Ah, brother.
Tulia, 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 tulia,
Usiache uchawi hapo.
Sina sisi mimi nilikwambia ni mchawi nani bwana?
tulia.
Eh?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Niliongea tu siku ile.
Blaza, hebu tumsikize kwanza pointi yake. Blaza, hebu mueleweshe kwanza.
Shuka zaliwa polini huyu.
Tulia, tulia, tulia.
Bwana mimi sio mchawi bwana. Hebu kwanza nisamee bwana. Kwa sababu mimi siku ile niliongea kama utani bwana. Tunataniana bwana. Sasa kumbe
Wewe unanitania kwenye mambo ya
Tulia, tulia, tulia kwanza.
nisamee bwana, nisamee sana. Nisamee sana.
Zungumza kilichokuleta chapo ondoke, sitaki uchawi hapo. Changamka.
Sikiza blaza. Yule ni ndugu yetu, tumsikize naye ana pointi yake.
Bwana kwanza hongera sana. Hongera sana kwa kupata mtoto wa kike.
Najua linakuuma hilo. Najua hilo linakuuma.
Sawa, wewe unaninukua vibaya. Lakini hongera sana. Hongera sana.
Asante. Na kwa kuwa ni mnafiki, asante na unafiki wako hivyo.
Hicho unachotaka kukifanya sio kitu kizuri, kumtaka kumwozesha mtoto mapema. Mwache mtoto asome huyu.
Hilo ndo limelikataa tena bado ananiletea hili.
Punguza jazba, punguza jazba.
Lakini leo nimekuja kwa kike pia nimekuja kukupa hongera, lakini ile dhana yako ya kutaka kumuozesha mapema mtoto wako ili umtarajia mtoto wa kike umuozeshe upate ng'ombe, hiyo ondoa, ni ndogo sana. Unampoteza mtoto mzuri huyu.
Kwa nini mnanipandisha?
Mtoto wa kike ana haki ya kusoma. Nisikilize basi, mtoto wa kike ana haki kusoma.
Hivi Salumu unakubaliana na anachokizungumza huko?
Ni kweli, wewe tazama kwa sasa hivi. Rais wetu anatuongoza hapa nchini ni mwanamke.
Alafu unamkazania masomo. Pengine anakuja kukutana na mtu msomi mwenzake tajiri huko. Sasa unataka umuozeshe kwa hao wakulima tu wakuletee ng'ombe. Haya zikifa hizo ng'ombe. Akiachika hana elimu yoyote. Mumeo akifa atarudi hapa. Jukumu hilo lina kwako wewe, atakapokuwa anatakiwa usimame. Kama hizi hasira unataka kunionyesha sasa hivi, hizi za kushikia na mapanga hizi. Sasa sio kama umshikie mapanga, usimame kama baba. Anapokuwa ahakikishe aende shule apate elimu. Akishapata elimu tu huyu anakuwa waziri. Hebu angalia Uingereza huko, malkia wa Uingereza ni mwanamke. Mwanamke. Kwanza mwanamke ni mtu ambaye akishapata akishakuwa na mafanikio ni mtu wa kukumbuka nyumbani. Tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume sasa ana mwanamke huko, anasahau kabisa na nyumbani, anakula starehe. Lakini mtoto wa kike akiwa na mume wake, anachokipata na kukumbuka wewe baba na mama.
Anatukumbuka sisi.
Sasa unapomwezesha ana elimu yote, mafanikio atapata wapi? Endapo inatokea mambo mabaya katika familia yake, atakusaidia nini sasa? Atakuja hapa atakuwa mzigo tu. Mwache mtoto asome.
Inawezekana akawa dokta, akawa rais.
Zote hizi tunaongea si ndio haya haya? Wewe mwache kwanza asome.
Mwanangu kabisa ni vipi njiani mwanangu daktari, inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana.
Kabisa mwanangu awe mkuu wa mkoa kabisa, inawezekana?
Kazania hayo, kazania. Sasa hivi ni mdogo huyo, akishakuwa mpeleke nasari, mpeleke primary, mpeleke sekondari, chuo. Anasoma huyo. Tena akija anajua baba ni mkali kiasi hiki. Anazidisha juhudi za kusoma. Mwisho wa siku anakuwa shazoea ile kusoma, anafaulu, anakuwa waziri.
Hey. Basi sawa, mimi nakuja mara moja. Ngoja nianze kumchukulia kabisa madaftari mapema.
Sawa, sawa, usio na pressure, madaftari mapema sasa hivi anaenda soma vipi? Mtoto mchanga.
Mimi naenda kumchukulia madaftari baba mapema.
Bwana, sikiliza bwana. Hebu rudi hivi.
Mbona mnachelewesha mambo?
Rudi kaa hapa sasa, mimi siendelee kueleza yote.
Nyinyi si mmenihakikishia atakuwa waziri.
Malezi kwanza mtoto huyu.
Tena bado mdogo.
Muandae mamake vizuri apate maziwa akue. Anasimama, ndio kuna zile shule za kindergarten unayo. Akiwa hata miaka 5, 3 sijui. Yaani wewe umwandae, subiri kwanza akue, ni mchanga akazaliwa sasa hivi huyu. Akishakuwa wewe ndio ukazanie, usimame kidete, akaita mchezo tia bakora ili apate elimu. Sasa wewe ukali wako unataka kunishikia panga sasa. So unaoshikia panga, kuwa mkali, kuwa kidete sasa aende shule. Akisema baba anataka nisome. Akishapata ile akili kwamba baba yuko serious anataka kusoma, anasoma. Na akishasoma ndio matunda ninayokueleza sasa utayapata.
Na akiwa na akili kama za kwangu,
Tena sasa akiwa na akili za kwako, akichanganya za shule, waziri. Sio hapo sasa.
we.
Tuondoke bwana.
Hasa mnaondokaje mngekata tu? Basi niandae hata miogo basi hata.
Sisi tumekuja mara moja, tunafika pokati hapa.
Wewe usio na shaka.
Ah jamani, njoni basi tukae hata kidogo.
Tutakuja kula.
Tutakuja sisi. Usijali. Wewe sasa hivi hapo una furaha ya mtoto.
Hebu shughulikia sana masuala ya mtoto kwanza.
Jamani, hata ubwabwa tu jamani.
Ndio wewe.
Tunakuja. Ngombe.
Wewe
Nyinyi ndugu zangu bana, njoni bana.
She.
Che, baadaye.
Hebu kaa kwanza.
Ah bana, nisamee bana.
Tuliza. Tafakari haya tuliyokueleza.
Nisamee bana ndugu yangu bana.
Yeah.
Hamna shida. Kama nisingekuwa nasamehe samani nini, singekueleza haya.
Msalimie shemeji bana.
Sawa basi hongera basi.
Lakini singewasindikiza bana.
Sawa.
Acha niwasindikize. Twende mama. Mama nakuja, nakuja mama, nakuja eh.